Ila maisha bwana.
Mm. Eh.
Haya maisha iswi. Shwa. Sasa hivi ni mwendo wa flight mode tu.
Mm. Una flight mode.
Yeah, kuna wakati pia ukiona bwana dunia inakuyumbisha sana, chukua flight mode yako.
Mm.
Shwa.
Aviator.
Lazimisha kukunja nne ikigoma fresh tu.
Fresh, eh.
Ufike shingo imenyongeka kidogo fresh tu.
Pale hata msuli ukikushika useme usimame haraka haraka ule.
Kichwa mviringo kibondeke fresh tu.
Msuli ukikushika haraka haraka. Simama pale useme uje simame msuli ukae vizuri, umeisha. Yaani umekuisha. Mapema sana.
Wakati bwana nafuatilia hiki kitu nimecheka sana.
Eh, ehe.
Nilikuwa nasikia njaa, kinjaa imekata.
Mm.
Kumbe siku hizi bajaji pia zinapaa.
Eh, bwana, bajaji zinafanyaje?
Zinapaa.
Bajaji zinapaa.
Ni mwendo wa Probox.
Bajaji kubwa.
Bajaji.
Bajaji unaweza ukasimama hivi kidogo.
Ila ile Aviator.
Ile usimami.
Ile usimame.
Hiyo ya kubebea maboksi. Ile boksi ya dawa unaenda kupanda watu.
Alafu ndio maneno kibao. Maneno titititi, kichwa mviringo unaongea sana.
Alafu kile anapendaga mtu mmoja.
Sasa ndio nini kurundikana vile? Watu zaidi ya watatu ndugu yangu.
Umejaa sana bwana, bahati mbaya ndo
Basi sawa, tuna sawa, tunaelewa. Basi ungechukua hata mbili.
tumbo likichafuka mule.
Mmoja kichafua hali ya hewa.
Kama ameisha.
Ni mwendo wa Bombo Crack.
Bombo cla.
Bwana, karibu kwa mara nyingine tena.
Hey.
Hii ni The Gossip Table. Wambea wawili tuko hapa kuhakikisha kwamba bwana unapata kujua kile ambacho tunakizungumza hapa.
Woo. Mm. Sure.
Lakini kwanza kabisa kabla ya kupanda Aviator yako, basi hakikisha umesubscribe.
Kabla hujafanya chochote kwenye Aviator, hujapanda ndege, private jet.
Sawa, Sami baby, niko na Probox yangu hapa.
Adabu 13. Tipo box.
Ila adabu. Ila mawala mbaya sana.
Eh?
Mawala na Mwijaku kutoka sehemu moja wale.
Wote wote watu wa Kigoma.
Sawa, ndio amcheke vile jamani.
Sinajua tena kuna mmoja akijipata, mwingine hajajipata. Kuna mmoja akajipata, mwingine bado.
Mwingine?
Kwa hiyo
Sawa bwana, jambo ni moja tu. Sasa tusichelewe bwana.
ehe,
Si tusichelewe bwana.
mapema.
Kuna video bwana imekuwa kitrend sana. Alafu sasa ni katika video ambayo imepata comment nyingi sana za mashabiki.
Sana sana. Video gani hiyo Sami?
Wa kichwa mviringo.
Kafanya nini?
Shida kichwa mviringo anajimaliza sana.
Ehe.
Anajimaliza sana.
Mm.
Kichwa mviringo bwana aliposti posti yake akiwa anazungumza, wakati yeye anagongea Harmonize alikuwa kwa nyuma.
Mhm. Mm.
Alafu pia nyuma ya Harmonize kulikuwa kuna bonge moja la jeti bwana.
Bonge moja la
Jeti.
mjeti umejazana tele. Bonge moja la jeti mithili ya KLM. Limekaa kubwa, jidude hilo limekaa nyuma. Ehe. Tunaenda hapo Sami, hilo jeti hilo.
Tunaenda. Bonge moja la jeti ambayo itegemewa kubeba mtu mmoja au wawili na rubani watatu, lakini gang imejazana mle kiasi kwamba watu wakasema hapana, hii itakuwa ni Aviator hii au bajaji au Probox.
Eh. Ehe. Mm. Mhm. Ya vieti. Inaonekana kama ilikuwa
Lakini wewe si uliona?
mimi nimeiona ile, mimi sikufichi Sami. Kuna vitu vingine unaenda kujaibisha. Yaani kuna vitu unaenda kujaibisha. Sio kila kitu wewe ufanye kama alichokifanya mtu fulani. Unakopi na kupesti kila kitu, maisha yako hivyo utakuja kumbuka. Fanya vitu kwa level yako, chukua treni, chukua gari, safiri nalo. Utakuja kukumbuka. Au nenda airport, lipia kampuni yoyote kupeleke safari yako. Unaenda kuchukua hicho kindege kidogo dogo rafiki yangu. Hiyo ndege nahisi mpaka inafika huko alipokuwa anafika ilienda kwa shida sana. Kuna sehemu kama inataka kushuka. Naamini itakuwa hivi.
Mpaka kushuka. Sasa bwana Mwijaku aliposti hiyo posti akiwa bado hajapanda kwenye ndege ya kwanza hiyo.
Mm. Mhm. Mm.
Kaposti, alafu nyuma tunamuona Harmonize, tunaona bodyguard wa Harmonize, tunaona na gang nyingine akiwemo Mario pia, si ndio?
Aha. Eh. Mm.
Sasa Mwijaku kwa mbwembwe zote akaposti bwana na kuandika, una marafiki wa aina gani?
Ehe.
Wanatimiza ndoto zako au ndio umezungukwa na manyumbu? Alafu akaandika expensive life, akamtagi Harmonize na Kajala Frida.
Mhm. Expensive life ni maisha ya gharama. Maisha gani ya gharama? Kwa ndege ipi?
Kwa ndege wichi bwana wewe kichwa mviringo.
Kwa ndege huu? Kwa ndege hii ambayo umetuonyesha?
Sasa baada ya hapo tusiende mbali ndugu yangu.
Eh. Uh-huh.
Baada ya kupostiwa ndege kwa nje, sasa tukapostiwa kwa ndani. Bora hata wasingetuonesha ndani.
Jifiche tu. Jifiche. Tuendelee tu.
Bora hata wasingetuonesha ndani. Bora ingebaki kwa kule nje. Just imagine mle ndani Harmonize kashindwa hata kukunja nne.
Ah! Nne kai.
Yaani analazimisha mguu kidogo, mara kajigonga kwenye kidirisha. Makini sio dirisha.
Dirisha wapi?
Yaani hata kidirisha cha selo ni kikubwa.
Kimekaa sio kama kinini yani. Kile kama ni kidude cha kitoi tuseme.
Hata kama ni wewe, ngoja tuoneshane. Bwana hii jamani nne ilivyolazimishwa Alafu watu warefu wamewachosha, warefu wamekaa hivi.
Nne imefosiwa. Wamekaa hivi.
Yaani kiasi kwamba ndege ni ndogo.
Sasa nasema wao wanasimamaje hapa haraka haraka, inatokea la kutokea mnasimama au hapa limetokea labda moto bahati mbaya.
Alafu mbona kadhaa mmoja wako alikosa siti. Mbona amekaa karibu na kabati? Kwa hifadhi ya mafaili.
Baba mmoja wako alikaa meza ya chai.
Mbona alikaa karibu na kabati, si kabati, si meza ya chai hiyo. Wewe unaonaje sasa hapo subiri. Sasa hapo sasa Harmonize anaenda kukunja nne. Nne inagoma, inalazimishwa, inalazimishwa.
Hiyo sio nne hiyo.
Hii sio nne hii.
Sio nne hiyo. Hiyo kinane, style ya kinane. Vile visheti vya vinane vinavyokaa hivi vile. Ndio style nne gani hiyo? Nne nane. Hiyo nane. Ah, Mario naye. Jamani.
I say tuna ukweli. Alafu wako wengi kwenye ndege, lakini bwana hii imetuaibisha, mmeshusha brand kabisa.
Mmetuaibisha bana. Yaani wasanii wakubwa hivi unaenda kukaa kwenye kidude kidogo dogo kile ki private jet kidogo. Alafu kwa nini msitafute private jet kubwa? Nani kwanza nani kawatafutia hiyo jet? Hiyo ni aviator. Ukiingia kwenye makampuni ya kubeti kiaviator kipo kama hicho.
Kinapaa shwi.
Hata kiaviator yenyewe kina afadhali.
Kina afadhali jamani. Twende huku.
Alafu jana hii imeondoka jana leo.
Hii jana.
Mimi jana ndio kuna kelele nazisikia za ajabu.
Uko ndio ilikuwa inaondoka sasa.
Ndio hiyo.
Sio kwenda kwenye show ifika zao Mwanza.
Kuna ndege nikasema jamani ndege mbona kama helicopter? Nasikia mlio helicopter na juu ni ndege. Usikute ndio hiyo.
Ila jamani. Ila jamani.
Yaani ni kama ndege afu ndaka kama helicopter
Unajua afu hii pia ni ndege ambayo hata mhudumu hata hawezi hata kukaa humu ndani. Sio kwa anajihudumia wenyewe.
Anahudumu nini mhudumu humo?
Au alikuwa anajihudumia wenyewe. Nahisi hata
mhudumu anahudumu nini humo?
Kichwa mviringo ndio alikuwa ni mhudumu.
I see.
Kwa sababu yeye ndio msemaji, yeye ndio mhudumu. Sasa bwana, kutokana na ukubwa wao wasanii.
Naam.
Na sio tu ukubwa wa wasanii, maneno ya msemaji wao nayo ndio aliwaponza bwana.
Nani kichwa mviringo?
Kichwa mviringo.
Okay,
ukubwa wa wasanii Harmonize na Marioo.
Haikuwa
na haja ya kuchukua kijeti kama hii Kiavieta.
Kiavieta.
Si unanielewa? Mbaya zaidi aliyewapoza ni msemaji wao kutuambia sisi maisha expensive life.
Maisha ya gharama.
Kwa jeti gani?
Ipi? Which?
Yaani mpaka mashabiki wametokwa na mapovu.
Sana. Kwanza mimi nakuja huko watu wanasemaje? Watu wanasema nini? Ah, we.
Mimi nitacheka sana.
We cheka, mimi sitaki.
Sasa bwana, tuanze na comment. Tuko razi muda wetu tutumie kwenye comment.
Twende hapo.
Kwa sababu kilichotuleta hapa ni kile ambacho mashabiki wamekizungumza.
Naam.
Shabiki wa kwanza akasema hiki kindege kama cha Aviator. Mwingine akasema kandege kadogo. Hapo akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu akasema kabajaji fulani hivi.
Yaani sasa sio ndege, imekuwa bajaji. Kabajaji.
Kuna shabiki mmoja akacomment akasema lakini si mmeona mlivyobanana au kwenye ndege wamebanana kama hapo kwenye Noah.
We, hebu tuheshimu. Noah anaingia watu wangapi?
Noah anaingia watu 8.
Watu 8. Humu watu 8 anakaa humu.
Amna 8 hawakai.
Sifananishe Noah na kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu. Sasa kuna huyu shabiki huyu akasema Harmonize mkubwa kuliko kindege.
Yala Harmonize mkubwa kuliko
Sawa. Hatuna hela ila hiki kindege hata 4 anakuja kwa kujibana. Sio mimi. Mimi nasoma comment.
Watu wameweka vinane.
Huyu akasemaje? Hivi kumbe kuna Probox inayopaa angani? Yaani umebanana kama ndizi.
I say watu wa maneno.
Huyu anasema hivi. Msanii tunayemjua hapa TZ yuko London, nyie mnahangaika. Mnahangaika kwenda Simiyu.
Kwa wasanii wanaosafiri wanaenda
London.
Yeye anaenda Kwani Simiyu sio sehemu, mbona watu wanadharau?
Simiyu. Wengine wanasema eti Simiyu mwisho wa dunia. Huyu anasemaje ukisikia kukwea pipa? Mimi adabu ni kwamba mimi siwezi kuhimili jamani. Siwezi kuhimili hizi comment.
Umekwea pipa.
Tuendelee, tunaendelea. Huyu anasemaje? Okay, sawa. Huyu anasema mlivyobanana sasa, afu kandege kana siti za bajaji. Huyu akasema hivi, mbona jeti yenyewe haina space, mwambie kichwa mviringo atavunja shingo.
Watu mnamjia juu kichwa mviringo kwa nini?
Huyu akasema sasa kuna hii hapa. Kuna hii inasema hivi, hiki kindege ni cha kuchezea, umepanda watu.
Kwa hiyo ndege ni toy. Mbenda kuforce toy hiyo ndege ya kweli.
Huyu akasema aye.
Hivi tumeonyeshwa kweli kwa imepaa?
Hamna, hujaonyesha ikiwa inapaa.
Hatujatuonyesha hata view ya nje.
IST new model.
IST new model.
Huyu naye anasemaje, bora mngepanda basi kandege kama kaviti jamani, ila Mwijaku sijawahi pita kwenye peji yako niache kucheka. Huyu naye anasema hivi, hicho kindege kama kikorido.
Kikorido. Korido kubwa.
Korido kubwa.
Korido kubwa kale. Ile ndege ni ndogo sana. Korido nasimama unajua. Ile ndege ni ndogo sana. Kile ni kindege kidogo, aibu kubwa, mnatia aibu wasanii.
Sasa kuna hii comment hapa bwana Adabu. Huyu kasema hivi, tatizo la Harmonize ni kuiga. Ndio kuna mponza. Anataka kushindana na watu, ndio maana Chinga akaandika copy and paste ushamba tu.
Oya we, kama tumetoka Mirembe.
Kwedra.
Niko copy na kupesi.
It means kwamba ana copy London. Bado sana wewe.
Ana copy, sio ana, ila sasa si ndio hivyo vitu haviendi.
Sasa sikia. Huyu Mwijaku mwenyewe anaonekana kakosa sehemu ya kukaa, kasimama kwa jinsi ndege.
Mwijaku kakalia friji. Kakalia freezer Mwijaku. Siti hakuna, akamwaga kwenye freezer. Hajajichukua, na ndio maana hajajichukua, amekaa sehemu gani, kachukua wengine. Akaja kwenye freezer.
Ila jamani, jua comment ni nyingi.
Comment watu wametapika.
Kwa niendelee kusema?
Bwana ni Chibaba.
Echibaba. Echibaba kasemaje? Mmejibana sana ndugu zangu, vindege vidogo waachieni kina Nyagoman, kina Dogo Pattern, ndio muda wao. Nyinyi chukueni duke kama mwenzenu, mnaelewa nini? Nasema mmebanana sana kama mafungu ya nyanya. Sio kweli yani.
Kabisa. Na hapo kaongea kwa uchungu. Mmebanana kama mafungu ya nyanya. Nyinyi wewe una fedha, unasema una pesa huko na Marioo naye. Marioo sana hela jamani. Sasa kwa nini?
Kuna watoto na hela hao. So ungechukua ndege kubwa kama kweli mmeamua kuchukua, basi kama mlikuwa hamna uwezo kuchukua private jet, mngepanda tu ndege ya abiria, lakini wangepanda ndege ya abiria wakakaa ile class yenyewe ile business ile.
Alafu Unakaa sehemu classic.
VVIP.
Au ingewezekana kwa sababu mnajua mna safari ya Simiyu. Bana sikiliza, designer wangu wewe, kwa sababu unataka ufike kule mapema kabla yangu na manager au na nani, nyie mtafika, mimi na Marioo tutakuja na private jet.
Ndio.
Bas, ilikuwa ingeleta picha nzuri, lakini mmejazana mko wengi. Ah, bana. Oya we, kama imetoka Mirembe.
Baba Angela.
Kwenda.
Lakini tuzungumze tukiachana na comment, turudi kwa upande wetu. Unadhani imekuwa ni sahihi kutokana na brand za watu wawili, mtu na baba mkwe wake wa zamani,
Kwa brand wametuangusha sana.
Mtu na father in law wake.
Sana. Yaani Marioo na Harmonize wamevuka level ya kupanda ki private jet kile.
Of course.
Level alofikia, kama ukweli una copy na kupaste maisha ya mtu fulani, basi jitahidi tengeneza angalau umzidi. Yaani ukikopi usiwe chini yake. Yeye angetafuta private jet ya maana, weka mshiko wa maana, nenda.
Ndio. Yes.
Lakini unataka kutengeneza vitu vizuri, uonekane na wewe unaenda maisha mazuri, private jet kali, alafu unaenda kuchukua kile kikasket kama kijeneza kile ukikiona. Kidogo dogo watu wameingia mule wamebanana sana. Wewe baada ya kupiga 4 unakuja 8. Yaani mguu ukai hapo, unakaa hivi unakuwa namba 8. Sasa inakuwa ni nini? Kuna lazima gani kuchukua private jet? Chukua ndege, nenda airport, panda, nendeni.
Yeah.
Mkikaa huko tafuta hata muda wa kurudi, panda private au ndege yote, lakini huwa haina haja ya kujazana vile. Na kama ingekuwa inawezekana, Harmonize angenisikiliza direct. Yaani angenisikiliza mimi ninachokiongea direct.
Yes.
Kama ingekuwa inawezekana, ningemwambia bro, tengeneza kitu kingine tofauti na anachokifanya Diamond.
Yeah.
Itamsaidia. Diamond anachokifanya hamwigi mtu ambaye yuko naye hapa Tanzania. Diamond anaiga wasanii wa huko Marekani ambao washamzidi kwa ukubwa zaidi na wako nao karibu.
Okay.
Hata akiiga yeye inakuwa sio rahisi, sio kusema Diamond kamwiga mtu fulani, yeye anamwiga mtu ambaye yuko hapa hapa.
Sawa sawa.
Hiyo aibu kubwa sana.
Aibu kubwa sana.
Sasa hivi napelekea Jux anakuwa mkubwa kwenye kujibrand kuliko Harmonize. Wakati Jux alikuwa anafanya muziki muda mrefu, Harmonize akaja akapiga bao, lakini sasa hivi Jux anakuja na kajua Harmonize kwenye kujibrand and everything like that. Jamani, hii haiko sawa.
Ndio tulikuwa tukizungumza kipindi kile au muda ule tulivyozungumzia story ya show ya Diamond. Kwamba Diamond yeye haangalii kutengeneza kufanya biashara tu, Bali anaangalia na brand yake inazidi kukua kiasi gani.
Yeah.
Unajua huku nako pia sasa ni kushusha brand.
Unajishusha brand yako.
Sasa mmetoka kuwasema wewe Mwijaku, umetoka kuwasema makomedian, na wewe na watu wako mmefanya kitu gani?
Ndio yale yale, mmejazana.
Alafu mbaya zaidi, sasa mnajipost kabisa mtu expensive life, expensive life.
Yaani wao ndio wameenda kwa manyumbu. Baada ya kuita nzie manyumbu ile ndio kwa wamejazana mule balaa. Sasa Mwijaku kuna haja gani ya kupanda private jet?
Kwa kuna haja gani na yeye kupanda? Si angeenda tu na nanili.
Kuna haja gani? Kwa sababu hao wenzako tu wanaoendaga huku mtu anasafiri peke yake, mwingine anafuata.
Yeah.
Kuna haja gani?
Wewe tunaona kina Davido anachukua private jet na panda yeye na mke wake tu.
Na mke wake tu.
Na sio sasa achukue aviator, hiyo ndo private jet, yani kubwa kiasi kwamba imebeba watu zaidi hata ya 10, lakini wanakaa yeye na mke wake.
Kimya.
Hayo ndio maisha expensive.
Kimya.
Huwezi niambia eti expensive life unapanda kwenye aviator alafu uko na crew ya watu kama 8 mpaka wengine wamekosa siti, mwenyewe amekaa nyuma ya rubani. Kweli? Tena sio kukaa, amesimama nyuma ya rubani. Kweli?
Kakalia friji.
Sijui ni friji, sijui kabati la kuwekea vitafuno lile.
Kakalia freezer.
Alafu ndege haina hata mhudumu, wanajihudumia wenyewe. Sijui rubani ndio mhudumu. Yaani rubani anapiga 2 in 1 kuhudumia na kuendesha ndege.
Unajua kuna vicheko wakacheka na kuona wewe mnafi.
Maskini Harmonize mpaka ile suti imetaka kuchanika, ile suruali. Analazimisha 4.
Analazimisha 4. Anataka maisha fulani classic afu mmejazana hivi.
Alafu muziki sio kuiga bwana, muziki ni ubunifu. Fanya ubunifu wako mwenyewe yani. Muziki ni ubunifu.
Ese.
Aya, ndugu mwenzako ameenda na familia. Wewe hata familia huwezi kuibeba. Sasa familia unabeba wapi?
Sasa unamweka nani mule familia? Unamweka nani?
Eti hata Amara anakaa wapi mle Mario kwenye ile ndege?
Ama anayekaa mule hawezi kukaa mtu mwingine. Kwanza watu ile ndege yenyewe imeteseka.
Mnaishia kuwatagi tu kina Kajala Frida. Imeteseka, imefika Mwanza kwa shida sana.
Harmonize kaja shindili. Mwijaku shindili.
Tayari.
Designer wa Harmonize shindili.
Bado pia kuna yule bodyguard yule mwenye mwili mkubwa yule.
Mudi Mnyama shindili. Yaani mule ni vibaba tu vimejazana mule.
Hey!
Ikitokea mule emergency ya moto si inakuaje? Jinsi watu walivyojazana.
Kwa kiasi kwamba ndege imekosa mpaka kumweka mhudumu sababu watu wamejaa.
Watu wamejaa.
Kwanza mhudumu anakaa wapi?
Kingine pia ni hatari, hata kama kile kenye mara kidogo afu watu wamejazana wengi. Utakuja kupotea kwenye rada hamuonekani. Kumbe mmepaki huko sijui wapi.
Bwana usanii sio kuingiza hela tu, tengenezeni na brandi zenu.
Bahati mbaya. Ya, tengeneza brandi, hela ije ya maana, sio unafanya vitu vya kirahisi rahisi.
Kuna wakati pia Mwijaku na ukiwa unapayuka payuka upayuka vitu vya maana.
Expensive life. Kwa kipi ambacho kipo expensive hapo?
Expensive life. Nini?
Hebu mtuache kwanza kidogo, tuacheni bwana, tuacheni kwanza.
Nini? Haya, tupumzisheni.